Lengo ni Mungu ametuitia maisha ya kustarehe, rest kwa lugha ya Kiingereza. Bahati mbaya sana kwa lugha ya Kiswahili neno rest linatupa changamoto kutafsiri. Wengine wanasema kupumzika, wengine wanasema kustarehe. Mimi mwenyewe wanasema maraha, kula maraha, sasa sijui. Lakini ni vyote hivyo, ina sura ya kupumzika, ina sura ya kustarehe, ina sura ya kuvuta raha. Sasa najua ninyi mmeokoka, ni wapendwa, hampendi kuvuta raha. Naelewa. Sawa? Lakini bustani ya Eden, neno Eden manake ni maraha. Kwa hiyo Mungu alivyomuumba mwanadamu akamweka ndani ya bustani ya Eden, alikusudia maisha ya mwanadamu ya kila siku yawe ni maisha yaliyojaa mapumziko, starehe na kula raha. Hicho ndicho ambacho tumeitiwa. Na hata ukisoma Biblia yako utaona kwamba mwanadamu aliumbwa siku ya sita. Na huwa napenda kuzusha tu, sina uhakika kwamba aliumbwa siku ya sita jioni. Na kwa maana hiyo siku yake ya kwanza iliyotimia, iliyokamilika ilikuwa ni siku ya saba, ambayo ilikuwa ni siku ya kupumzika, ya kustarehe, sabato kwa Mungu. Kwa hiyo hakuanza siku yake ya kwanza kwa kuvuja jasho, alianza siku yake ya kwanza kwa kuvuta raha. Na kila mwanadamu hapendi kufanya kazi. Mbona muongee tena? Hamna mwanadamu hata anapenda kufanya kazi. Ingekuwa inawezekana mamishiko yakaja tukakaa tukaendelea na 50 zetu, poa. Ndo hali tulionayo. Tuko sawa? Sawa, najua nyie watakatifu hampendi, mnapenda kuvuja jasho, haina shida. Lakini huo ndio ukweli kwamba katika hali ya kawaida mwanadamu hapendi shida, hapendi matatizo, hapendi hali ngumu, hapendi kazi ngumu. Anapenda kustarehe. Kwa nini? Kwa sababu ndicho alichoumbiwa, aliumbwa ili astarehe. Sawa? Sawa? Ama si sawa? Ndio maana hata Bwana Yesu anapomalizia msalabani anasema imekwisha. Kwa Kiingereza anasema finished. Na ukienda kwa Waebrania 4 anasema kwamba wale wanaoingia katika sabato rest, wamepumzika kwenye kazi zao wenyewe kama vile ambavyo Mungu alimaliza kazi yake akapumzika. Kwa hiyo Mungu amepumzika, Bwana Yesu amepumzika, na sisi tunatakiwa tufanye nini? Kwa hiyo tunavyoenda mambo ambayo tutaangalia kuanzia leo ni kukupeleka mdogo mdogo ili uweze kuingia kwenye maisha namna hiyo. Sasa najua wengine mna mapepo ya umanamba ndani yenu, kwa hiyo mkisikia kustarehe wasema kwa hiyo tusifanye kazi. Sijasema namna hiyo. Sicho ninachosema. Tunachosema ni kwamba kuna namna ambayo Mungu amekutengenezea maisha unaweza ukaishi bila kuvuja jasho. Ni swala la uamuzi. Kwa hiyo ndicho ambacho nataka tukueleweshe. Bwana Yesu asifiwe. Twende waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5. Kwa hiyo somo linaitwa Ushindi Katika Kristo. Ushindi Katika Kristo. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5, tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 5. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza, mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Anasema kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu. Tuko sawa? Kila mtu aaminie kwamba Yesu ni nani? Ni Kristo, amezaliwa na Mungu. Kumbuka anaposema Kristo maana yake anamaanisha mwana wa Mungu. Kwamba watu wanasema mwana wa Adamu ni nani? Wengine wanasema Yohana Mbatizaji, wengine wanasema Yeremia, wengine wanasema Elia. Okay, ninyi mnasema kuwa mimi ni nani? Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai ama aliye juu, si ndio? Sawa jamani? Ama Petro akujibu hivyo? Ama msomagi Biblia? Sasa mbona mmekaa kimya tu, mtu wawili watatu, wengine wote hampo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia katika Yohana nadhani 20:31 ama 30-31 anasema mambo haya yameandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kupitia jina lake. Kwa hiyo anaposema kwamba kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu, ungeweza kusema hivi, kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo mwana wa Mungu amezaliwa na Mungu. Tuko sawa? Sasa unaweza ukasema kwani nani asiyejua kwamba Kristo ni mwana wa Mungu? Nani asiye? Kuna watu wanapinga. Kuna wengine actually wanajiita Wakristo Hawakubali dhana nzima ya Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, pamoja na kwamba Yesu alisema, na wanajiita Wakristo. Hawakubali. Na wakikusikia unazungumza habari ya Utatu Mtakatifu, anakuambia hakuna neno linaitwa Trinity kwenye Biblia, kwa hiyo haipo. Lakini tuiache hayo. Kwa hiyo anasema kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Tuko sawa? Tunafahamu kwenye mlango wa 3 mstari wa 23 amesema wala amri zake sio ngumu. Mliamini jina la mwana wake Yesu Kristo na kupendana ninyi kwa ninyi. Kwa hiyo anasema mstari wa 3, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. 4, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminie kwamba Yesu ni mwana wa, ama asema kwa swali, isipokuwa yeye aaminie kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba imani yangu lazima iwe kwa Yesu Kristo, na imani yangu lazima iamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, ametumwa na Mungu, amekuja duniani kwa sababu Mungu amefanya nini? Amemtuma. Na anasema ninapokuwa nimeamini hivyo, hiyo imani yangu inanipa mimi kushinda ulimwengu. Sawa? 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 Kwa hiyo anasema kama wewe unaamini kuwa Yesu ni Kristo mwana wa Mungu, amezaliwa na Mungu, basi imani yako inashinda ulimwengu. Kwa hiyo una uhakika wa kushinda ulimwengu masaa 24. Tuko sawa? Sasa katika somo lote hili tutapita tukijaribu kuchambua, kuangalia anamaanisha nini. Kwamba imani yangu kwa Yesu Kristo inasababishaje mimi kupona, inasababishaje mimi kuishi katika afya. Imani yangu kwa Yesu Kristo inasababishaje mimi niwe na utoshelevu. Imani yangu kwa Yesu Kristo inasababishaje mimi ni kadhalika na kadhalika na kadhalika. Tuko sawa eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwenye kuushinda ulimwengu ni nani? Ni yeye aaminie kwamba Yesu ni mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Wangapi mnaamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Kufuatana na Biblia nyie mmeshinda ulimwengu. Kufuatana na Biblia hayo matatizo ulionao umeshayashinda. Wengine wamesema amen, wanaangalia nyuma. Amen. Okay, hiyo ilikuwa ni part 1. Kwa hiyo kinachoshinda ulimwengu nini? Ni imani yetu kwa Yesu Kristo. Sema kinachonipa kushinda ulimwengu ni imani yangu kwa Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine, kinachonipa kushinda ulimwengu ama anayenipa kushinda ulimwengu ni Yesu Kristo. Mpaka hapo nadhani tunaweza tukaenda nyumbani. Message imeisha. Tuko sawa? Twende Wakorintho wa kwanza mlango wa 2. Unajua haya mambo sio magumu. Sema saa nyingine tunayafanya magumu. Na tunayafanya magumu haswa pale tunapofika mahali tunataka kumsaidia Mungu. Na unajua Abrahamu alipewa ahadi alafu akaona inachelewa. Akiwa na miaka 75 akapewa ahadi. Alafu alipofikisha miaka 80 na ngapi? 86 akaona Mungu anachelewa. Akaamua kumsaidia. Ikachelewesha mambo, akachelewa kwa miaka mingine 13. Mwambie mwenzio usijaribu kumsaidia Mungu. Wakorintho wa kwanza mlango wa 2, nitasoma Nianze mstari wa kwanza hadi wa 4, no wa 5. Wakorinto wa kwanza mlango wa pili mstari wa kwanza hadi wa 5. Basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima, maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu. 5. Ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Kwa hiyo anazungumzia imani yetu inatakiwa iwe katika nguvu za nani? Za Mungu. Sasa imani yetu kuwa katika nguvu za Mungu maana yake nini? Ukirudi mlango wa kwanza, hiyo Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza, na tukaanza mstari wa 17, tutasoma mpaka wa 18 alafu tutaruka. Anasema, maana Kristo hakunituma ili nibatize, bali nihubiri habari njema, wala si kwa hekima ya maneno, msalaba wa Kristo usije ukabatilika. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. 22. Anasema, kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Kwa Yahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuuzi, bali kwao waitwao Wayahudi kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima nani? Ya Mungu. Kwa hiyo tunaona kwenye mstari ule wa 18 na mstari wa 24 anasema kwamba Kristo pamoja na kazi ya msalaba, vyote viwili ndio nguvu ya Mungu. Sawa? Hebu tusome mstari wa 18 wote. 1 2 3 twende. Kwa hiyo neno la msalaba ni nini? Ni nguvu ya Mungu. Kwa wanaopotea ni nini? Ni upuuzi. Sawa? Soma mstari wa 24. Kwa hiyo tungeweza kusema nguvu ya Mungu ni nini? Twende mlango wa pili mstari ule wa pili. Wakorinto wa kwanza mlango wa pili mstari wa pili. Anasema, maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Kwa hiyo Yesu Kristo na kusulubiwa kwake ndio nguvu ya nani? Ya Mungu. Na ndio ambayo mstari wa 5 anasema ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu bali katika nguvu za Mungu. Tunakwenda sawa? Mekata. Hivi jamaa, hivi jamani. Nimeshaomba muwaelekeze watu wa kuchaji kama anatakiwa kuchajiwa. Sio, unajua tunafahamu mambo ya kinania hapo sasa. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo anasema imani yenu iwe katika nguvu za Mungu. Tunaenda vizuri? Nguvu ya Mungu maana yake nini? Anamaanisha Yesu Kristo ama Kristo kwa upande mmoja na kusulubiwa kwake kwa upande wa pili. Tuko sawa? Tuko sawa? Na kwa sababu hiyo, kumbuka kitu ambacho Paulo anasema katika Warumi mlango wa kwanza mstari ule wa 16. Anasema sionee haya injili. Ukisoma kwenye tafsiri ya neno anasema sionee haya injili ya Kristo, kwa maana nini? Kwa maana Kwa sababu injili ni nini? Ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu kwa kila aaminie, kwa kila anayekubaliana na hiyo habari njema. Kwamba unapokubaliana na habari njema ya nani? Ya Yesu Kristo na kazi yake ya msalaba, nini kinatokea? Unapata wokovu. Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa? Kwa lugha nyingine basi, hamna kitu chochote ambacho kinaweza kukutoa kwenye changamoto ulioko, hamna kitu kingine chochote kinachoweza kukupa ushindi zaidi ya Yesu Kristo na kazi yake ya msalaba. Kufunga kwako hakuwezi kukusaidia, kukesha kwako hakuwezi kukusaidia, kiburi chako na uvivu wako pia hauwezi kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ni Yesu Kristo pamoja na nini? Na kusulubiwa kwake peke yake ndio kunaweza kukupa wewe ushindi. Ndio maana anasema na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, yaani hiyo imani yetu. Imani yetu kwa nani? Kwa Yesu Kristo na kazi yake kamilifu ya msalaba. Tunakwenda sawa? Bwana Yesu asifiwe. Okay.
Sasa baada ya kusema hayo, tukiwa na hayo mambo kadhaa, twende kwenye Warumi. Tumesema sasa hivi lakini tuipitie. Warumi mlango wa kwanza mstari wa 16 tutasoma mpaka wa 17, alafu kuna utaratibu tutaupata. Nasoma kwenye tafsiri ya neno, hizi nyingine naona imechakachuliwa tu. Anasema, mimi siionee haya injili ya Kristo, kwa maana ni uweza wa Mungu uletao uokovu kwa kila aaminie, kwanza kwa Myahudi na kwa Myunani pia. Kwa maana katika injili hii, injili ya Kristo, haki itokayo kwa Mungu imedhihirishwa. Tuko sawa? Haki ile iliyo kwa njia ya nini? Ya imani hadi imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani. Kwa hiyo tungeweza tukageuza maneno kadhaa hapa. Tungeweza kusoma hivi: mimi siionee haya injili ya Kristo, kwa maana ni uweza wa Mungu uletao uponyaji kwa kila aaminie. Kwanza kwa Mchaga na kwa Mnyakyusa pia. Kwa maana katika injili uponyaji utokao kwa Mungu umedhihirishwa, uponyaji ule ulio kwa njia ya imani hadi imani. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, chochote ambacho unakitaka unatakiwa umwangalie Yesu Kristo na uangalie kazi yake ya msalaba. Alafu utakapokubaliana, then hicho kitu kinakuwa nguvu ya Mungu inasababisha hilo jambo liwe halisi katika maisha yako. Sawa? Ndio maana akasema imani huja kufanya nini? Kwa kusikia. Na kusikia unahusu nini? Ujumbe unaomhusu nani? Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema mimi siionee haya injili ya Kristo, kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Sasa twende taratibu. Kinachonipa kushinda ulimwengu ni nini? Kinachonipa kushinda ulimwengu ni nini? Imani. Imani inayohusu nini? Yesu Kristo pamoja na nini? Na kazi yake kamilifu ya nini? Ya msalaba. Tafsiri nyepesi ya neno kuamini ni kukubaliana. Sema kuamini ni kukubaliana. Sema kuamini ni kukubaliana. Sema kutokuamini ni kutokukubaliana. Sema kuamini ni kukataa kukubali. Na kinachotesa kanisa ni kutokuamini, sio kitu kingine. Na Bwana Yesu akasema wazi kabisa katika Luka 16 kwamba waganga wa kienyeji wanaamini mifumo yao zaidi kuliko wana wa utukufu, wana wa nuru. Luka 16 mstari wa 8. Hamjawahi kusoma? Iko Luka 16 mstari wa 8. Waganga wa kienyeji na wachawi wanaamini zaidi mfumo wao, utaratibu wao kuliko wana wa nuru wanavyoamini ufalme wa Mungu. Baba nitolea macho hivyo. Si Biblia unayo usome. Luka 16:8. Okay, tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyepesi, Bwana Yesu alikuwa anasema kwamba wana wa ulimwengu huu ni werevu katika mambo yao wenyewe, wana hekima, wanajua namna ya kuenenda katika mfumo wao wenyewe kuliko wana wa nuru. Wana wa nuru shida ni kwamba ni wavivu, ni wambea, ni wabishi, ni wazandiki, na kwa maana yao wanashangaa mambo hayatokei. Unajua upande wa ibilisi wala wajiulize mara mbili mbili. Akienda mtu kwa mganga kienyeji akamwambia chukua kinyesi hichi kakorogee kwenye chai ukinywa utakuwa tajiri. Anachukua kinyesi anakorogea kwenye chai anakunywa. Aulizi. Hakuna mtu hata mmoja ameenda kwa mganga wa kienyeji akamuuliza, sasa mganga wa kienyeji nipe uthibitisho kwamba nikifanya hivi kweli litatokea hilo ulilolisema. Hakunaga hiyo biashara. Lakini njoo huku kwa Yesu. Nitajuaje mimi itatokea? Ha? Kuamini ni kukubali. Na issue ni kwamba unakubali maelekezo kutoka kwa yule ambaye haumuoni. Ndio kitu ambacho kinasumbua watu kichwa. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Wangapi hapo wanasema kwa dhati kabisa, kama ungepewa fursa ya kufanya mambo makubwa kama alivyofanya Musa, bahari ikapasuka, sijui nzige wakafanya nini, sijui moto ukashuka, wangapi wangependa hayo maisha? No, sio swala la mtego, ni okay, watatu, wengine wote wanafiki. Si wote hapa tungependa mambo aliyofanya Musa. Maji yatoke kwenye mwamba, mana ishuke kutoka mbinguni, bahari irudi nyuma, mto sijui ufanye nini, sijui vitu, mavimbwanga yote alikuwa akifanya Musa, ulete chawa juu ya taifa zima, ulete kitu gani, wote tungependa kufanya na wote tunatamani kufanya. Lakini unajua Musa alifanyaje? Okay, ngoja nikusomee kitu. Alafu tendo Waebrania. Waebrania 11 nitaanza mstari wa 27, inamzungumzia Musa. Anasema kwa imani akatoka Misri, asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama amuonaye yeye asiyeonekana. Kwa hiyo maana yake ni Musa alikuwa anamwamini Mungu asiyeonekana. Wakati ameanza safari yake na Mungu, alikuwa hajawahi kumuona Mungu. Ha? Come on now. Maana yake ni kwamba alikuwa anasikia kile ambacho Mungu anamwambia, pamoja na kwamba hajaona uthibitisho wake, anakubaliana nacho. Ndio maana Mungu akaweza kufanya mambo makubwa na Musa. Na leo hii na sisi tulitakiwa tukubaliane na kile ambacho Mungu ametueleza kwenye neno lake. Very simple, kuamini ni kukubaliana. Mwambie mwenzio kuamini ni kukubaliana. Sio kitu kigumu. Unakubaliana na yule asiyeonekana. Na shida wengine kwa kuwa humuoni huyu aliyesema inakupa shida. Unasema a, e, o. Na wengine tunajidanganya, tunadhania labda tukimuona Mungu akitokea, Yesu akaja hapa amekaa na mvaa joho lake hapa ameweka nani, no. Alafu akwambia kaweke mkono juu yule mgonjwa. Unadhania kwamba utakuwa una imani ya kwenda kuweka mkono na kuhakikisha. Kama uamini, angalia wana wa Israeli, kadri walivyoona matendo makuu ya Mungu ndivyo walizidi kuingia kwenye kutokuamini. Watu hawataki tena. Ha? Ha? You see, Biblia inasema jioni Adamu bustani ya Eden, Mungu alikuwa anakuja na anakula nao gumzo, si ndio? Wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini muda wa jioni, anakuja kupunga upepo. Now imagine Adamu na yule nani wake yule. Nani wake alikuwa? Huyo huyo. Wamekuja wameambiwa na Ibilisi, mkila ya matunda mtakuwa kama Mungu, hamtakufa hakika. Alafu bado tu ni masaa machache baadaye Mungu anakuja jioni kutembea kupiga nao story. Kwa nini hawakusema ngoja subiri Mungu atakuja tutamuuliza tutakurudia? Tuliache hilo. Una wana wa Israel wako mlima Sinai, Musa amepanda juu, anaongea na Mungu, mlima unawaka moto, utukufu wa Mungu unaonekana, radi zinasikika, matetemeko yanasikika, wao wako huku chini wanafanya nini? Wanatengeneza ndama. Kwa lazima tufanye maamuzi, tujifunze. Tukubali kukubaliana na Mungu pamoja na kwamba hatumuoni, na saa nyingine pamoja na kwamba inawezekana hicho tunachokisikia kinakuwa ni kigumu kwenye masikio yetu. Na ndio maana Bwana Yesu akasema usipokuwa kama mtoto mdogo sahau maisha ya ufalme wa Mungu. Wangapi anajua mtoto mdogo akiwa mdogo akipanda mahali juu ukimwambia ruka na kudaka anaruka. Subiri akue aanze kudokoa sukari uone. Subiri akishaanza kudokoa sukari alafu mwambie ruka, anakuambia ruka mwenyewe. Lakini kabla hajaanza udokozi wa sukari ukimwambia ruka anaruka, hana shida, yani anakuamini wewe mtu mzima, yani hana maswali. Na ndio maana Bwana Yesu akasema kuwa kama mtoto mdogo. Lakini sasa tunahesabu kibao. Kwa hiyo sasa anasema hivi, Injili ni nguvu ya Mungu inayoleta wokovu kwa yeyote anayekubaliana na hiyo habari njema. Tunaenda sawa? Ama hatuko sawa? Sawa, hatuko sawa. Twende mahali nikakuonyeshe kitu. Turudi Wakorintho wa kwanza, mlango wa kwanza. Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza.
Inasema mstari wa 30, bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu, na haki na utakatifu na ukombozi. Kiswahili hichi ni kigumu. Naomba nisome kwenye tafsiri nyingine. Yesu ni Bwana. Bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu aliyefanyika kwetu hekima itokayo kwa Mungu, yaani haki. Naomba nisome Kiingereza tu. But of him you are in Christ Jesus. Kwamba kwa yeye ninyi mko ndani ya Kristo. Who, yani Kristo, became for us wisdom. Yani Kristo akawa kwetu hekima ya Mungu na haki na utakatifu na ukombozi. Kwa hiyo Biblia inasema Yesu ni hekima ya Mungu kwetu, ni haki, ni utakatifu na ukombozi. Sawa? Ngoja tuanze kufafanua. Nitafafanua kidogo afu nitaliachia njiani. Si kanisa jinsi ambavyo kanisa limefundishana, hawajafundishana huu ukweli. Naomba nisome kwa Biblia habari njema. Wameipatia vizuri kwa kiasi fulani. Ingawa kuna neno moja la haki huwa wanaita uadilifu. Sijawahi kuelewa kwa nini wanaita uadilifu. Anasema hivi, Mungu mwenyewe ndiye aliyewaunganisha ninyi na Kristo Yesu. Mungu amemfanya Kristo awe hekima yetu. Kwa njia yake sisi tunapatanishwa na Mungu, tunakuwa watu wake Mungu na kukombolewa. Sasa anaposema tunakuwa watu wake Mungu, kibibilia unaposema mtakatifu, mtakatifu maana yake ni mtu wa Mungu. Na anasema aliyekufanya uwe mtu wa Mungu ni Kristo. Kwa hiyo nachotaka kueleza ni kitu hichi. Haki ni mtu, jina lake anaitwa nani? Yesu. Utakatifu ni mtu, jina lake anaitwa nani? Yesu. Ukombozi ni mtu, jina lake anaitwa nani? Yesu. Hekima ni mtu, jina lake anaitwa nani? Yesu. Na kwa maana hiyo ukimpata Yesu umepata nini? Haki. Ukimpata Yesu umepata nini? Hekima. Ukimpata Yesu umepata nini? Utakatifu. Ukimpata Yesu umepata nini? Ukombozi. Kwa hiyo huwezi ukasema una Yesu alafu wakati huo ukasema hujakombolewa. Na? Huwezi ukasema una Yesu wakati huo ukasema wewe sio mtakatifu. Na hapa ndo shida inapokuja sasa. Unajua mtumishi wa Mungu, hilo swala lako hilo, kama nilikuwa kwenye maombi yapata saa 8 usiku, nikasikia Bwana anasema nami, mwambie Emmanuel afunge siku 7, asome Zaburi ya 51, aombe rehema. Kwa hiyo ndugu, nimekuletea maelekezo kutoka kwa Mungu. Yomkini umlingane Bwana, ufunge kwa siku 7, umuombe rehema. Yomkini Bwana atakusikia na kukurehemu. Wangapi wamesikia kitu? Mbona mnajikausha? Alafu tunamsikilizaga Roho Mtakatifu. Na nilikuwa kwenye maombi Roho akaniambia. Sio Roho amekwambia, ni akili yako yenye kiroboto ndio imekwambia. Sikiliza. Haki, ukimpata Kristo umepata haki. Ukimpata Kristo umepata utakatifu. Kwa hiyo ngoja nikuulize, Kristo yuko ndani mwako hayuko ndani mwako? Kwa wiki ngapi? Kwa wiki ngapi? Milele. Kwa hiyo wewe ni mtakatifu wa muda gani? Wewe ni mwenye haki wa muda gani? Wewe umekombolewa kwa muda gani? Sawa? Ama si sawa? Ngoja nichukue kwa mfano kidogo tuende nako. Kwa mfano, Twende Wakorintho wa pili. Tuangalie swala la haki kidogo. So unajua haki ni kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari ya aina yoyote. Twende Wakorintho wa pili 5:21. Anasema yeye asiyejua dhambi, yani Kristo, alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Tuko sawa? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamewahi kusikia usemi unaosema kwamba unavuna ulichopanda? Na Waluteri wakaweka na wimbo, utavuna ulichopanda, ulichopanda, utavuna ulichopanda. Bwana Yesu ndiye kiongozi na hamna mtu wa Lutheran hapa? Siku hizi hamjaokoka nyie. Okay, tuendelee. Anasema utavuna ulichopanda. Kitu cha kwanza napenda kukubaliana. Mwambie jirani yako ni lazima uvune ulichopanda. Maana yake nini? Sasa kitu ninachokizungumzia anasemaga hivi, unajua nini? Ulipanda wewe, akavuna Kristo. Alafu Kristo akapanda, ukavuna wewe. Watu hawataki tena. Okay, mgeukie jirani yako mwambie dhambi zako ulizozipanda Kristo amevuna mauti. Haki aliyoipanda Kristo, wewe umevuna uzima wa milele. Okay, najua naongea na watakatifu, sijasikia kushangilia sana, haina shida. Ha? Si ulipozaliwa mara ya pili, ulipounganika na Kristo, huvuni tena ulichopanda wewe, unavuna alichopanda Kristo, na Kristo alivuna ulichokipanda wewe. Kwa hiyo kila kitu kiko super. Kwa hiyo mwalimu, watu wakashindwa, funga domo lako chafu. Roho mbaya tu. Yaani unataka kusikia watu wamepata uhuru. Yaani kwa hiyo atakafanya dhambi kwa kuwa wewe mwenyewe umelemewa. Halafu unataka kukandamiza wengine. Sema nimepanda, Kristo akavuna. Nimepanda dhambi, Kristo akavuna mauti. Kristo akapanda haki, mimi nimevuna uzima. Tuko sawa? Ama tuko sawa? Nataka hebu izunguke kwenye kichwa kidogo. Kwa sababu anasema yeye asiyejua dhambi, Mungu alimfanya kuwa nini? Dhambi, ili sisi tuwe nini? Haki. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Yesu amekuwa dhambi pasipo kufanya dhambi, na wewe umekuwa haki pasipo kufanya haki. Kilichotokea nini? Mmebadilishana. This is good stuff. Unajua maana ya kuwa mwenye haki? Unajua maana ya kupata haki ya Mungu? Hivi una habari nikielewa hili? Chukulia nimeomba nini? Nimetuma maombi ya kazi kwenye taasisi. Alafu nikaamua kutegemea hii haki ya Mungu. Unajua kitakachotokea? Lazima wanichukue. Lazima wanichukue. Hata kama anayefanya maamuzi ya mwisho, mwenyekiti wa kampuni, mkurugenzi wa kampuni, alikuwa anataka kumuingiza mtoto wa shangazi yake, hawezi, kwa sababu haki ya Mungu ni kubwa kuliko yeye. Kwa hiyo lazima anipe mimi. Kama una haki ya Mungu, maana yake ni kwamba una haki ya kupata faida. Hivi unajua ukiamini utakaa upate hasara. Sasa shida inakuja wapi? Shida inakuja pale ambapo mazingira yanazungumza tofauti na kile ambacho neno la Mungu linasema. Na ibilisi akawa mjanja, kazi yake ni kutusukuma siku zote tuangalie mazingira badala ya kuangalia kile ambacho Mungu anasema.
Na nikianza kuangalia mazingira badala ya kuangalia kile ambacho Kristo amefanya, shida inaanza. Badala ya kushinda nafanya nini? Nashindwa. Akanifurahisha jamaa kwenye kampuni, kapata ufunuo wa neema, kaanza kufurahia neema. Haleluya, haleluya, neema ni zawadi, mimi nakubalika kwa Mungu kwa sababu ya Yesu. Akawa anaelea, anaelea, anasema Baba asante kwa neema yako, neema yako inanifanikisha katika mambo yote, neema yako inanistawisha, haleluya, Yesu nakupenda. Alafu kwa bahati mbaya kazini akasababisha itilafu, kampuni ikaingia hasara ya dola milioni 20. Mbaya zaidi wakawa hawajui ni nani ameleta hiyo itilafu. Kwa hiyo wakaanza kutafuta. Jamaa akawahi kwa uongozi akasema wala msipate shida, mimi ndio nimesababisha hasara ya milioni 20. Wakaambia hebu toka hapo nje. Akakaa. Uongozi ukakaa ukajadili. Baadaye ukamuita. Ukasema ndugu, tumejadili swala lako, tumefikia maamuzi yafuatayo. Tumeamua kukupandisha cheo uwe manager kuanzia leo hii. Tunaona hata watu hamjanisikia na wengine aha. Mmenisikia kweli? Wengine hamjanisikia, wengine mmefanya kama vile hamjasikia. Kapanda nani? Kristo. Akavuna nani? Ukishatia imani kwa Yesu Kristo, watu Wangapi wananielewa ninachokizungumza? Okay, tangu umeanza kujitahidi umefika wapi? Ha? Tangu umeanza kujitahidi kubadilisha maisha yako umefika wapi? Hebu muulize mwenzio umefika wapi tangu umeanza kuhangaika kubadilisha maisha yako umefika wapi? Hebu muulize tu. Mkodolee macho ili asikudanganye. Sisi tumeitiwa maisha mazuri mno. Haya. Ngoja nimalizie. Kwa hiyo Paulo anasema nimeazimu moyoni mwangu sitaki kujua kitu kingine chochote isipokuwa Yesu Kristo, naye amefanya nini? Amesulubiwa. Kwa sababu katika kumwangalia Yesu na katika kuangalia kazi kamilifu ya Yesu Kristo ndipo ushindi wangu ulipo. Nje ya Yesu Kristo na kazi yake ya msalaba hakuna ushindi. Tuko sawa? Sasa kama imani ndio inayonipa kushinda, Biblia inasema nini? Angalia inavyosema. Twende kwenye Waebrania 12. Tutarekebisha, tutaenda. Unajua kwa nini watu wamekuwa binafsi sana? Kwa sababu tumemwacha Kristo. Moja, yani tuko busy tunahangaika na maisha yetu kiasi kwamba hata hatuoni mbele. Na mbili, hata hayo mafanikio kidogo tukipata tunakuwa wachoyo. Maana unaona mimi nimevuja jasho, yule hajavuja, kwa nini apate? Haya, Waebrania 12 mstari wa kwanza anasema hivi: basi na sisi pia kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile tuzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Mbili, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi. Sawa? Kwa hiyo anasema tumwangalie Yesu Kristo aliye mwanzilishi na mkamilishaji wa nini? Wa imani yetu. Tunakwenda sawa? Tuko sawa? Ama hatuko sawa? Tumwangalie nani? Yesu Kristo aliye mwanzishaji na mkamilishaji wa nini? Wa imani yetu. Kwa lugha nyingine anachosema ni kwamba maisha yangu ya kila siku, macho yangu hayatakiwi kuondoka kwa Yesu Kristo na kazi yake kamilifu ya msalaba.
Tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Kwa nini? Kwa sababu Yesu ni mwanzishaji na mkamilishaji wa nini? Wa imani yetu. Tuko pamoja? Mnanielewa? Ama mnielewi? Yeye ndiye mwanzishaji na mkamilishaji wa nini? Wa imani yetu. Kwa hiyo nikitaka kuishi maisha ya imani, kumbuka imani yangu inatakiwa ijikite kwa Yesu Kristo pamoja na kazi yake ya msalaba. Sasa kwa lugha nyingine unatakiwa kwenye nini? Rhythm of faith nini? Saidieni. Okay. Wangapi wanajua kipindi cha Christmas mwezi wa 12 ukifika, wakati mnakaribia Christmas, ukienda mjini huwa kuna nini? Shamra shamra, nyimbo za Christmas, watu wako, yani kila kitu kinaashiria kwamba kipindi cha nini? Cha Christmas kimekaribia, si ndio? Kwa lugha nyingine kila kitu kinakukumbusha. Kwa hiyo na mimi na wewe tulitakiwa tujikumbushe kila siku, mwenendo wetu wa kila siku uwe ni mwenendo wa imani katika kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Tuko sawa? Kwa maneno mengine tutembee katika roho ya imani. Tunapozungumzia roho ya imani hatumzungumzii Roho Mtakatifu, lakini tunazungumzia, tuko sawa? Sawa ama si sawa? Wakorinto wa pili 4:13 tuliangalia Jumapili iliyopita, tena tuangalie tena kidogo. Wakorinto wa pili 4:13 anasema, lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Kwa hiyo kwa lugha nyingine nini? Tunatakiwa tuishi kila siku, kila saa, kila wakati kwa kukubaliana na kile ambacho Yesu Kristo amekifanya kwa niaba yetu. Kwa hiyo tunatakiwa tukubaliane nacho alafu tuseme, tukubaliane alafu tuseme, tukubaliane alafu tuseme. Ukifanya hivyo maana yake ni kwamba inakusababisha macho yako yawe yanamwangalia Yesu Kristo muda wote. Yeye ni mwanzishaji na mkamilishaji wa imani yetu. Tunaelewana ama hatuelewani? Tunaelewana hatuelewani? Mwanzishaji na mkamilishaji wa nini? Wa imani yetu. Tuko sawa ama hatuko sawa? Sasa kwa nini hilo ni la muhimu? Muda wowote utakapotoa macho yako kwa Yesu Kristo na kazi yake kamilifu ya msalaba, maana yake ni kwamba utakuwa unaangalia kitu kingine, na ukiangalia kitu kingine huwezi kushinda. Kumbuka, kinachotupa kushinda nini? Ni imani yetu kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Sasa unapomwangalia Yesu Kristo, na kwa maana hiyo unapokubaliana na kile alichokifanya na kukisema, maana yake ni kwamba umejiunga nini? Umejiconnect naye, umejiunganisha naye. Ni kama vile ungekuwa una waya wa umeme umeutia kwenye socket. Kumbuka, wewe umeungana na Yesu masaa 24 kwenye roho yako, lakini unahitaji matokeo ya kile alichokifanya Yesu Kristo katika damu na lakini ili hicho kilichofanyika kiweze kudhihirika katika damu na nyama, lazima nafsi yako ikubali. Nafsi yako ina nini? Ina akili, ina hisia na ina maamuzi. Kwa hiyo lazima ufanye maamuzi ya kuhakikisha muda wote uko kwenye connection. Yeye ni shina, wewe nini? Tawi. Amesema kaeni ndani yangu na mimi nini? Ndani yenu. Pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya lolote. Kwa hiyo maana yake ni kwenye jambo lolote linatakiwa nijikumbushe. Na yaweza mangapi? Yote katika nani? Huyu aliwatafsiria kwamba katika yeye anitiaye nguvu aliamua kuwatapeli. Sema na yaweza yote katika Kristo anitiaye nguvu. Ukisema yeye nani? Sema na yaweza yote katika Kristo anitiaye nguvu. Kwa lugha nyingine, kila mara ninapomwangalia Kristo, ninapokubaliana na kazi yake ya msalaba, Roho Mtakatifu kwa nguvu zake ananiwezesha kuishi kwenye uhalisia wa hicho kitu. Okay, twende taratibu. Ngoja tuanze kwenye Nikisema Yesu Kristo ni mponyaji wangu, maana yake nini? Okay, tumeanza mbali sana. Yesu ni Bwana na Mwokozi, wote tunajua, si ndio? Naposema Yesu ni Mwokozi wangu, maana yake nini? Mbona sio nguvu, maana yake nini? Ili nimuite Yesu Mwokozi lazima amefanya nini? Ameniokoa. Ili nimuite Yesu mponyaji lazima amefanya nini? Ameniponya. Mbona sio ni lugha ya kawaida tu? Kwa hiyo manake Yesu alikuokoa lini? Takriban miaka 2000 iliyopita, si ndio? Ama ukirudi nyuma ni kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu, ni miaka 2000 iliyopita, si ndio? Alikuponya lini? Alikuponya lini? Okay, twende taratibu sasa tuweze kuelewana. Kwa hiyo leo ni mwaka 2020. Si ndio? Nimeamka nasikia maumivu kwenye mwili wangu. Sawa? Ama nimekamatwa na harara. Si ndio inaitwa hivyo? Sabuni ya nani inatibu harara? Ama kichwa kinauma. Ama chochote kile alichokuambia unacho. Nafanyaje? Kwanza lazima niamini Yesu ni mponyaji wangu, si ndio? Ama sio hivyo? Sawa si sawa? Hata kama unakula dawa bado lazima uamini kuwa Yesu ni mponyaji wako, kwamba Yesu ndiye anayekuponya, anakupenda mno, imebidi akusaidie kukupatia daktari wa kukupa dawa. Wengine hawataki. Naenda nasoma Biblia yasema kwa kupigwa kwa Yesu Kristo tulifanya nini? Tulipona. Kwa kama tulipona maana yake tumefanya nini? Tumepona. Na kwa maneno namfanya Yesu awe nani wangu? Mponyaji wangu. Kwa hiyo ninapokubali kwamba Yesu Kristo ni mponyaji wangu, Roho Mtakatifu anachofanya, anaenda nyuma miaka 2000 iliyopita, anachukua ule uponyaji ambao Kristo aliutupatia, alafu anauleta leo hii, anaufanya uwe halisi katika maisha yako. Mnanielewa ninachozungumza? Ama mnielewi? Lazima nikubali kwamba Yesu ni mponyaji. Kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona. Yesu ni mponyaji wangu. Asante kwa maana aliniponya miaka 2000 iliyopita. Nitakapokubali kwamba ni mponyaji wangu na kwamba alishaniponya miaka 2000 iliyopita, inamruhusu Roho Mtakatifu kuchukua huo uponyaji na kuuleta leo sasa hivi na kuufanya uwe halisi katika maisha yangu. Nikisema kwamba Yesu anaenda kuniponya, shida nyingine. Tuko sawa? Ama hatuko sawa? Naona hatuelewani lugha. Usipoelewa hapo utapata shida sana. Roho Mtakatifu kazi yake katika maisha yako sasa hivi ni kuvifanya vile vyote ambavyo Yesu Kristo amekwisha kufanya kwa niaba yako viwe halisi sasa hivi leo hii. Lakini hawezi kuvifanya viwe halisi kama wewe hujakubali bado kwamba hicho alichokifanya Kristo ni cha kwako. Nilifundisha Arusha, nikafundisha Arusha, alafu nikawauliza swali, nikawauliza ninyi nitawaonea tu, nikafundisha kwamba uliponywa miaka 2000 iliyopita, alafu nikauliza wangapi wanaamini kwamba leo Mungu anaenda kufanya mambo ya ajabu, anaenda kuponya watu hapa, ukumbi mzima mkono juu. Kwa hiyo kuhubiri kwangu kote kulikuwa sifuri. Yaani nimejipinda kweli kweli yani. Kuonyesha kila kitu kilishatokea miaka 2000 iliyopita. Sio Mungu sio wewe unayemsubiria Mungu akuponye, ni Mungu anasubiria wewe upokee uponyaji wako. Uponyaji wako uko tayari. Nikafundisha, nikatokwa na jasho kabisa, nikasema wangapi wanaamini Bwana anaenda kufanya mambo makubwa, anakwenda kuponya watu leo hii hapa, ukumbi mzima mkono juu. Autopilot.
Twende taratibu. Ninapokubali kile ambacho Yesu Kristo amekifanya kwa niaba yangu pale msalabani, inamruhusu Roho Mtakatifu kutumia nguvu zake na uweza wake kufanya hicho kitu kiwe halisi sasa hivi. Na hayo ndio yanaitwa maisha ya neema. Tuko sawa? Tuko sawa? Kumbuka imani inafanya nini? Inakubali, kisha inafanya nini? Inasema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuweke kitu sawa sawa. Utakapoondoa macho yako kutoka kwa Yesu na kazi yake ya msalaba, ukaanza kuangalia vitu vingine, maana yake ni kwamba unamfungia mlango Roho Mtakatifu asiweze kufanya kile alichokifanya Kristo kiwe halisi katika maisha yako. Sasa kosa naloliona watu wanafanya hivi. Wanadhania kwamba wakikubali kwa kupigwa kwa Yesu Kristo kwamba walipona ndio watapona. Nirudie tena. Wanadhania kwamba wanapokubali kwa kupigwa kwa Yesu Kristo tulipona ndio watapona. Biblia haisemi hivyo. Biblia inasema kwamba wewe umepona kwa sababu Yesu alipigwa. Aidha unakubali ama haukubali, aidha unajua ama hujui, wewe ulipona. Wangapi wanajua jehanamu imejaa wajinga? Wangapi wanajua jehanamu imejaa wajinga? Yesu alipokufa msalabani akachukua dhambi, alichukua dhambi za ulimwengu mzima. Hakuacha dhambi ya mtu hata mmoja. Walichotakiwa tu wale walioenda jehanamu kufanya ni kukubaliana na hicho ambacho kupokea. Lakini kwa kuwa hawakupokea, wameishia wapi? Unajua kusoma Biblia saa nyingine unasoma vitu vingine vya ajabu mpaka una Biblia inasema mkienenda katika mwili mnataka nini? Kufa. Lakini Biblia inasema kwamba naye neno akafanyika mwili. Yaani neno hilo hilo ambalo ni sarx kwa lugha ya Kigiriki, ndo hilo hilo analokuambia kwamba ukilifuata utakufa, ndo hilo hilo ambalo Yesu alikuja akawa mwili. Anasema atamwaga roho yake juu ya wote wenye mwili. Shida ni nini? Mungu alipomtoa Yesu Kristo alifia ulimwengu mzima. Hajafia watakatifu. Alinunua ulimwengu mzima, hajanunua wachache. Mbona kama hamtaki tena? Watu wanataka kugoma sasa. Nabidi nianze kuhubiri Injili. Okay, ili tusitupiane mawe. Twende waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa pili mstari wa kwanza hadi wa pili. Maana nisisome mimi, msome ninyi. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa pili mstari wa kwanza hadi wa pili. Mmefika? Ama hamjafika? Mmefika hamjafika? Mmefika hamjafika? 1 2 3 twende. Watu hawajafika, hawajui hata waraka wa Yohana. Waraka wa Yohana iko kwenye kitabu cha Agano Jipya, ukipekua unaenda kule karibu na mwisho kule. Karibu na kwenye Ufunuo. Haya, mmefika? Mliofika tusome 1 2 3 twende. Mbona nasoma kuingia watu wengine hamna Biblia, Mungu wangu.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa pili. Haya, 1 2 3 twende. Ehe. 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 Aha. Ndio upatanisho wa dhambi zetu tu, sio zetu na za ulimwengu. Swali. Unadhania watu ambao hawajaokoka Mungu anabifu nao? Eh? Eh? Wewe unawaangaliaje? Na? Ama ndio ukitoka hapa na Biblia yako ukiwaona jamaa, ukiona masela wanapiga debe pale unaona yani hapa. Eh? Okay. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanajua kama Yesu ni upatanisho wa dhambi za ulimwengu mzima na alichukua dhambi ya ulimwengu? Wangapi wanajua wale jamaa dhambi hawana, zimeondoka? Vipi, mbona hamtaki tena? Sisi tunazungumza. Kwa hiyo wewe unadhani injili maana yake nini? Habari njema ni ipi? Okay, huyo unamuita mwenye dhambi, habari njema kwake ni nini? Okay, ngoja nikusaidie kitu. Ngoja nikusaidie kitu. Nikupe mfano. Chukulia mfano, nimzungumzia ba Selina hapo. Sawa? Chukulia Selina ame nini? Amekopa. Okay. Chukulia mfanyabiashara anadaiwa na TRA. TRA wamepiga hesabu wanasema Selina tunakudai kodi shilingi milioni 100. Na kwa maneno lazima uzilipe zote. Vinginevyo kifungo cha miaka 5 jela, uhujumu uchumi. Na hapa kesi, unajua uhujumu uchumi kesi haanzi leo. Kwa hiyo anasikia anatafutwa. Kama ana akili Selina anafanyaje? Anaenda kusalimia nyumbani. Ukae mjini ama? Mbona unajikausha? Sisi unaenda kufanya nini? Kusalimia. Kwa hiyo Selina anaenda anajificha. Alafu katika kupita wanakuja wanapiga hesabu wanakuja kugundua kwamba walikosea makadirio, walimkadiria milioni 100 lakini actually anachodaiwa ni milioni 15. Lakini wakati huo rais ametangaza msamaha, amesema watu wote wanaodaiwa na TRA milioni 30 kushuka chini nafuta madeni yao. Unamtafuta Selina, umtafute. Ukimtafuta unamwambiaje? Nina habari kwamba nini? Madeni ya nini? Okay, kwa atafurahi, si ndio? Okay. Lakini wakati huo kuna wengine ambao nao wana madeni lakini hawajui kama wamesamewa, bado wataendelea kujificha. Na wataendelea kukimbia, wakiona TRA wanajificha chooni. Mpaka siku mtu aje awaambie sikiliza, sio siko na milioni 22, ilishafutwa haiko tena. Kwa hiyo anaposema Yesu Kristo ni kipatanisho cha dhambi zetu na wala sio dhambi zetu, dhambi za ulimwengu mzima, maana yake nini? Eh? Imagine ukianza kuambia watu hivyo. Eh? Imagine unaanza kuambia watu hivyo. Kwamba unajua Mungu hana hasira na wewe, hana chuki na wewe. Sikiliza, Yesu Kristo alipokufa alikufa. Wangapi wanajua mshahara wa dhambi ni mauti? Wengine wanataka kunigomea sasa. Haya, twende kwa Wakorintho wa pili. Tuko kwa Wakorintho wa pili tena mlango wa 5. Mshahara wa dhambi ni nini? Wangapi wanakubali mshahara wa dhambi ni mauti? Na kwamba kila nafsi inayotenda dhambi lazima ife. Biblia inasema hivyo. Okay. Twende Wakorintho wa pili mlango wa 5. Mstari wa 14. Anasema maana upendo wa Kristo atubidiisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wangapi? Walikufa wangapi? Kwa hiyo alipokufa Yesu watu wangapi walikufa? Okay, kama watu walishakufa wameshalipia makosa yao, hawajalipia?
Kwa hiyo wale walio kule mtaani wameshalipia hawajalipia? Sisi tunawaambiaje? Sasa imagine wale ambao hawajitambui dhambi zao hazipo, wewe umejitambua ndio umepata uthibitisho kwamba dhambi zako hazipo, alafu bado unajiona mwenye dhambi. Tukusaidieje? Ha? Tukusaidieje? Unajua saa nyingine tunakuwa kama mambo. Ngoja tuniongee kwa sababu leo ni utangulizi. Sikiliza, wangapi wanajua kwamba Yesu alikuwa maskini ili sisi tuwe matajiri? Wakorintho wa pili 8:9. Okay, kufuatana na Wakristo na bangi zao vichwani wanadhania kwamba Yesu alikuwa maskini kwa ajili ya watakatifu ili watakatifu wawe matajiri. Alipokuwa maskini alikuwa maskini kwa ajili ya ulimwengu mzima. Ndio maana wakina Dangote wametajirika, wakina Bakhresa wametajirika. Sasa kwa nini hamtaki? Kwamba mnadhania wametajirika kwa sababu ya nini? Ya shetani? Wamekuwa matajiri kwa sababu ya umaskini wa Yesu. Si wao wamepokea utajiri, wao ukapokea tiketi ya kwenda mbinguni. Ungeweza ukapokea vyote, tiketi ya kwenda mbinguni na utajiri. Na wao wangeweza wakapokea utajiri pamoja na tiketi ya kwenda mbinguni. Si? Kwa hiyo kila mtu amechukua kipande chake hapo. Mbona hamtaki? Wangapi wanajua kuna watu tangu amezaliwa mpaka siku anakufa hajawahi kuumwa na hajaokoka? Hao wamefanya nini? Wamejua kwamba kuna namna ambavyo wamewekewa nani kwa kupigwa kwa Yesu Kristo walifanya nini? Kwa hiyo wanafaidi vipi kuhusu wewe? Naona shida inapoanza kuja sasa. Watu wamenuna, watu wamekasirika, watu hawataki tena. Ndio maana inaitwa Injili, habari njema. Mweke mtu aliokoka hapa na mtu ambaye hajaokoka hapa, alafu waambie kuhusu kufanya biashara. Ambaye hajaokoka anaamini Mungu atanisaidia nitafanikiwa. Ambaye ameokoka anaamini kwamba shetani atanizuia, lazima nimfunge na kumpasua. Kweli uongo jamani? Ha? Yaani hawezi kuchukua maombi yake ya kandarasi ama maombi ya kazi atume tu afu relax. Akituma anatuma hapa akwambia mchungaji niombee nimetuma maombi ya kazi. Wa duniani anatuma tu. Anajua Mungu ni mwaminifu, ni mpendwa, ananipenda, kwa hiyo wangapi wanajua kwamba watu wa duniani wanamtambua Mungu zaidi kuliko watu wa kanisani? Sikiliza mazungumzo yao. Kwa hiyo Jumatatu tutaonana, yeye asiye Mungu akipenda bana, tutaonana tu. Asiye bana nani, najua bwana Mungu atasaidia bana, nimeenda na mimi nimepeleka maombi yangu pale bana, najua Mungu ni mwaminifu. Sikiliza mpendwa. Ha? Ha? Kwenye kila ishu yake mpendwa, kitu cha kwanza anachoona ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa macho yako yako kwa nani? Kwa Yesu Kristo na kazi yake kamilifu ndio unaitegemea, ama unategemea juhudi zako? Na ukishaanza kujiangalia wewe, ndio hapo unapoanza kubagua wengine. Hujafunga wiki tatu, utawezea wapi? Wewe unadhani kwa nini anasema mafuta haya shilingi 350,000, haya hapa shilingi 100,000, haya hapa shilingi 50,000? Kwa nini 50,000? Nimeombea siku 7. Ya laki siku 14. 350,000 40. Hayo yote yanatoka wapi? Wangapi wanajua Yesu alipokuwa laana, alikuwa laana kwa ajili ya ulimwengu mzima? Na kwa maana tunapozungumza sasa hivi hakuna mtu hata mmoja ambaye yuko chini ya laana, wote wako kwenye baraka ya Abrahamu. Watu hawataki tena.
Ngoja nikwambie, dili ni moja tu mbele ya Mungu. Dili ni uzima wa milele, my friend. Na huo uzima wa milele huupati bila kuwa na Yesu ndani mwako. Haya mengine yote ni kama jua, kama mvua, kama usiku, kama mchana, ni kwa ajili ya wote. Watu hawataki tena. Si unaona jinsi mlivyokaa na roho mbaya, na namna hiyo mtatajirikaje? Roho mbaya kaa nini? Nasema inawezekana wale wapewe yani. Yaani umenuna kabisa. Sikiliza, ni free, ndio maana inaitwa zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unataka kufanya biashara, kwa nini utafanikiwa kwenye hiyo biashara? Kwa sababu ya Kristo. Sema kwa sababu ya Kristo. Kwa nini una uhakika wa kupata faida? Kwa sababu ya Kristo. Kwa nini una uhakika wa kufanya vizuri shuleni? Kwa nini una uhakika wa kufaulu? Kwa nini una uhakika wa kupona? Hivyo tu, hivyo tu. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Unadhania Yesu Kristo anaweza akafanya mtihani alafu akafeli? Okay. Unadhania Yesu Kristo akiwa anajiandaa na mitihani anaweza akaenda akasoma sehemu ambayo haitatoka? Okay, wengine hamuelewi. Nikiwa chuo kikuu mimi nilikuwa ni kati ya machokora mvivu. Mke wangu yule pale atawaambia, nilikuwa mvivu. Unajua ratiba yangu ilivyokuwa? Naamka saa 12 asubuhi ili nisikilize BBC, huko naoga, ninaenda kuoga, narudi nasikiliza BBC. Saa 1 kamili naingia dining, tunakunywa chai mpaka saa 1:30. Nikitoka hapo naenda darasani. Darasani kwa tunaanza saa 2. Saa 2 tunaenda, sikumbuki, nadhani ilikuwa mpaka saa 4:30. Saa 4:30 tunatoka tunaenda kwenye chai. Saa 5 tunarudi darasani mpaka saa 7. Saa 7 tunaenda kwenye chakula cha mchana. Saa 8 tunarudi darasani. Wakati watu wanaenda darasani mimi naenda kitandani. Mara nyingi kwa napenda kulala, usingizi. Hata wewe ungekula maharage mchana ungesinzia. Hapo ukuta umepiga miogo na mchuzi wa karanga. Lazima ubebee. Saa 10 watu wanaondoka darasani, saa 10:30 chai. Kwa hiyo kwenye saa 10:30 chai nipo. Tunamaliza saa 11 tunakaa hapo chini ya mwembe tunaanza kupiga story. Mpaka kwenye mitaa saa 12, 12:30. Naingia, naoga, saa 1 chakula kimefika, saa 1:30 nimeshawahi dining. Nakula chakula saa 2 namaliza. Nikimaliza narudi darasani, narudi bwenini, nachukua vitabu vyangu. Saa 3 kamili naingia library. Nasoma mpaka saa 3:30. Saa 3:30 natoka naenda bar. Nakaa mpaka saa 5. Ndo ratiba yangu ya kila siku ya. Watu hawataki tena. Lakini mke wangu yule shahidi pale muulize, nilikuwa ni nambari 1 kila siku. Yaani ukitafuta genius unakuja hapa. Kwa nini Kristo alikuwa ndani yangu na bado yuko ndani yangu? Sijui wewe. Naona watu hawataki tena. Sikuwahi kutoka na jasho kwenye kusoma mimi. Sasa mbona mnaniangalia namna hiyo? Mlidhani Kristo amekuja kufanya nini kwenye maisha yenu? Nasema sijapenda ile story uliyosoma ulienda ba. Nilienda ba kwa hiyo. Nataka nikuonyeshe kwamba Kristo alipokuja sio wewe unaishi, Kristo yu hai wapi? Ndani mwako. Mwachie aanze kuishi. Utakapoanza kumtambua, manake na vitabia vibovu vibovu vya kijingajinga navyo vinaondoka. Kwa hiyo swali, hivi unadhania Kristo anaweza akaingia kwenye mtihani akashindwa? Kwa hiyo wakati najiandaa, kwa nini nilikuwa nasoma muda mchache lakini bado nafanya vizuri? Kwa sababu kuna namna ambayo bila kujijua, ilikuwa ni kwa bahati mbaya nimeweza kujiunga nikawa kitu kimoja na Kristo. Kwa maana katika kufikiri kwangu na kuenenda kwangu. Bwana Yesu anasemaje? Nafanya tu kile ambacho namuona baba yangu anafanya nini? Nazungumza tu kile ambacho namsikia nini? Kwa hiyo unadhani angekuwa yuko shuleni sasa hivi angekuwa anaongozwa kusoma na nani? Na baba ambaye ni Roho Mtakatifu ambaye anajua mambo mangapi? Tayari ameshachungulia kwenye moyo wa mwalimu, anajua mtihani utakuwaje. Kwa hiyo anakuongoza ukasome wapi? Saa nyingine tuseme mambo magumu sana. Nakumbuka wakati nafanya kazi British Council tulikuwa tunatoa scholarship za kwenda kusoma masters.
Kwa hiyo walikuwa labda za benki ama za nini, kwa mfano tunafanya masters ya benki, alafu watu wanajiandaa wanakuja, nilikuwa naangalia na enjoy kweli. Watu wamejiandaa, wamesoma material, alafu akija nakaa namwambia, namsalimia, naambia ehe, hebu niambie mfumuko wa bei sasa hivi Tanzania uko ngapi? Ungeona wanavyotoa macho ya. Mfu nini? Mfumuko. Hana idea, maana hakuwahi kuanza kwamba anaweza akauliza upande huko. Uchumi wa Tanzania unakuwa kwa asilimia ngapi? Uchumi. Uchumi. Na walikuwa wanakosa. Kwa hiyo anachosema Yesu Kristo yuko ndani mwako, ukijifunza kumwangalia yeye na kutegemea kazi yake kamilifu, kwamba muda wote kwenye jambo lolote ukajikumbusha kwamba hili lazima leo niuze nipate faida. Kwa sababu gani? Yesu Kristo, kwa sababu ya Yesu Kristo lazima niuze. Kwa sababu gani? Unapokubali, Roho Mtakatifu anachukua uhalisia wa Yesu Kristo anauleta katika maisha yako sasa hivi. Huwezi ukashinda ukiwa na Yesu Kristo. Mnanisikia nasema sipati picha, umeenda Muhimbili alafu unakutana na Petro na Yohana wameingia. Nini wameleta mtori? Kwa nani? Kwa Yesu. Yesu yuko kwenye kitanda Mwaisela ama Kibasila. Umeleta mtori. Mwalimu tumeleta mtori. Nipepeni basi. Petro anasema hebu mwambie kule kanisani wafunge. Tumwambie. Inawezekana? Haiwezekani. Na kama Yesu Kristo hawezi kuwa hivyo na wewe ni mwili wake, inawezekana kwako? Ama unakuta amepiga mzinga, matairi yako juu ya gari, Yesu amepanda kwenye mabati chini, Petro na Yohana wanavuta. Mnanivuta sana, piteni upande huu. Kwa kama hawezi kuumwa na wewe hauwezi kufanya nini? Kama hawezi kushindwa na wewe hauwezi kufanya nini? Kama lazima afanikiwe, lazima na wewe ufanye nini? Ukiondoa macho yako kutoka kwa Yesu na kile alichokifanya katika msalaba, lazima ushindwe. Lazima ushindwe. Ameshakwambia pasipo mimi ninyi hamwezi lolote. Kwa hiyo wale kule mtaani wanaenda kuambiaje? Nenda kwa tajiri kaambia wewe mshukuru sana Yesu wangu yani, alafu wewe ni mjanja kweli. Wewe umewahi mshiko, mimi nimewahi tiketi ya mbinguni. Anakwambia unamaanisha nini? Unamwambia kama sio Yesu wewe ustadhi usingekuwa tajiri. Sasa mbona hamtaki? Mvua inanyesha kwa wema tu ama na kwa wabaya pia? Jua? Tusimame. Mmenuna sana. Bwana Yesu nilikwambia watakasirika, hawataki kusikia habari njema, wanataka kusikia habari ya ubaguzi. Hivi una habari ukiamini kwamba Yesu Kristo kwamba alilipia madeni yako, kwamba ukikubali kwamba unajua nini? Kitendo cha Yesu kuja maana yake ni mwisho wa madeni yako. Unajua ukikubali Roho Mtakatifu anafanya inakuwa halisi. Leo hii, saa hii, mahali hapa.
Kidogo mwalimu. Kuna mahali ulisema watu wanaamini kwamba kwa kupigwa kwake Yesu tumepona, alafu ukatoa tafsiri ambayo ni sahihi, sijakupata vizuri.
Nilisema hivi, watu wengi wanaamini kwamba wakikubali kwamba kwa kupigwa kwa Yesu Kristo walipona ndio watapona. Mtizamo mbovu, si kweli. Either umekubali au hujakubali, wewe ulipona. Si, yani kukubali kwako hakusababishi wewe upone. Kukubali kwako kunasababisha wewe upokee uponyaji wako. Wewe ulishapona. Hata ungekuwa unadaiwa sasa hivi, haijalishi unadaiwa shilingi ngapi. Ukweli ni kwamba Yesu alishalipia hilo. Mbele ya macho ya Mungu wewe haudaiwi chochote. Swala tu ni ukubali. Imani ni kuwa na uhakika, si ndio? Ama sio hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Imani ni kuwa na nini?
Imani ni kuwa na nini? Uhakika wa nini? Wa kile ambacho Mungu amesema. Niliwafundisha Jumapili iliyopita kuamini kwa moyo maana yake nini? Maana yake ni kukubaliana na neno la Mungu. Kwamba unakubaliana na neno la Mungu. Na by the way, Jumatatu kesho, ni kesho eh? Kwenye redio na kwenye nini? Kwenye hiyo inaitwa nini? WhatsApp sio na kitu gani, na kwenye podcast na kwenye YouTube. Naanza somo la utendaji kazi wa neno. Nitakushauri ukasikilize. Yaani sikiliza kwa bidii zote kabisa. Kwa sababu wengi hamjui neno la Mungu linavyofanya kazi. Watu wengi wanadhania wakishakariri mstari basi ndio imetoka. Kukubaliana na neno la Mungu maana yake nini? Ni kwamba unafanya marekebisho na mabadiliko katika kufikiri kwako, katika kuzungumza kwako na katika kutenda kwako. Hayo marekebisho lazima yakubaliane na hicho ambacho neno la Mungu limesema. Si hiyo ndio inaitwa kukubaliana, inaitwa kuamini. Kuamini sio kurudia mstari kusema kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona, kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona, kwa kupigwa kwa Yesu Kristo nilipona. Si ukianza kusema namna hiyo, kitu cha kwanza ukoje tafakari, mdomo wako nje unasema kwa kupigwa kwa Yesu Kristo nilipona, alafu mdomo unasema lakini bado naumwa. Kwa kupigwa kwa Yesu Kristo nilipona, lakini bado naumwa. Kwamba lazima ufike mahali useme okay, ngoja. Biblia inasema Yesu alikuwa maskini na kwa umaskini wake mimi nimekuwa tajiri. Kwa kama nimekuwa tajiri maana yake nini? Natakiwa nifikirie kama nani? Tajiri. Natakiwa nizungumze kama nani? Tajiri. Natakiwa nitende kama nani? Tajiri. Kwa hiyo anza na la kufikiri. Kufikiri wala uhitaji hela. You don't need money. Ha? Huhitaji hela. Huhitaji hela. Yaani kuna wengine Bwana Yesu asifiwe. Nilipomaliza chuo kikuu nikarudi Arusha. Nirudi nimechapika hujawahi kuona yani. Ha? Nikiwa chuo kikuu wakati nimaliza nilikuwa na chain yangu ya gold. Nilivyorudi Arusha nikaenda nikaiuza 360,000 mwaka 98. Alafu kwa kuna 504 Mbaula hapa nyumbani kwa mzee wangu mbovu mbovu hivi. Nikatumia ile hela kutengeneza ile gari. Nikaifanya taxi. Ukipanda ukinyanyua carpet unaona chini. Yesu ni Bwana. Hallelujah. Eh? Kwa wiki alikuwa analetea shilingi elfu, no, kwa siku analetea 7,000. Kwa hiyo kwa wiki shilingi 42,000. Si anaweza akaleta 42,000 wiki hii, wiki ijayo akaichukua yote kwenye matengenezo. Hallelujah. Kwa hiyo maana yake ni kwamba muda mwingi nilikuwa nimechapika. Kazi sijapata. Hela ndio hiyo ya kuungaunga. Ukipata leo mara kesho imeondoka. Usingizi unasumbua. Unajua nilichokuwa nafanya kabla ya kulala, kwa sababu nilikuwa sina kitu cha kufanya. Enzio hamna visimu hivi useme utakaa una nini mnaita? Una chat, unapita kwenye inaitwa nini ile? Instagram na Noligram na kitu gani gram. Hakuna hiyo. Kwa hiyo nikiingia kitandani naanza kutengeneza sinema zangu kichwani. Naanza kuangalia ndani ya akili yangu vile ambavyo nataka maisha yangu yawe. Ndicho nilichokuwa nikifanya. Wangapi wananielewa? Kupata usingizi nilikuwa nachelewa. Naingia kitandani saa 2:30, saa 3 mpaka nje nipate usingizi kwenye saa 5. Alafu ikifika saa 9 alfajiri usingizi umeondoka. Kwa hiyo nikishtuka saa 9 alfajiri nafanya nini? Narudia ile picha yangu ya jana usiku, naendelea kucheza na ile sinema. Na unajua kilichotokea? Sio tu kwamba nilikuja nikapata kazi, mambo yote ambayo nilikuwa nikiyafikiria wakati huo yalikuja yakatokea. Na hakuna mtu alikuwa amenifundisha. Ni kwamba tu nilikuwa natumia hiyo hali ili kichwa kisiruke. Wangapi wanajua matatizo ya kibana sana kichwa inaenda mbio? Kama umekunywa kisusio ya nguruwe hivi. Kwa hiyo na wewe una uwezo ukienda kulala, ya sina kazi, lakini bado unaweza ukafikiri. Why don't you use it? Huh? Come on. Bwana Yesu asifiwe. Una uwezo wa kutengeneza vile unavyotaka uwe. Na hiyo ndicho kitu ambacho Kristo alituletea. Kwamba unaambiwa wewe sio maskini tena, wewe ni tajiri. Kwa anza kuwaza kama tajiri. Unadhani nitawazaje?
Nakumbuka miaka mingi wakati tunaanza, akaja mpendwa mmoja na idea yake, nikamwangalia, okay, tuiache. Very simple. Chukulia labda wewe unapenda biashara ya duka. Kwani usiwaze kwamba una duka alafu ukaanza kuangalia unataka kuweka bidhaa gani ndani ya lile duka, na uangalie lile duka unataka liwe kubwa kiasi gani. Unasema siwezi kutengeneza picha. Okay, katafute duka lolote, tembelea utakalolipenda. Nenda Kitumbini, nenda wapi, nenda wapi? Huko. Pita kwenye maduka ile, angalia mpaka ufike duka moja ukute limejaa barabara likuvutia, useme ya hili sasa hili duka. Hili hapa ndo duka hili. Alafu liangalie likariri. Alafu ukirudi nyumbani kwako anza kuona lile duka ni la kwako. Alafu anza kuweka bidhaa mle ndani unazozitaka wewe. Fanya hivyo usiku mpaka usinzie. Ukishtuka asubuhi kwa kuwa hauna kazi umechapika, nyenyua picha yako ya duka tena. Very simple. Ndio maana ya kazi ya Kristo, amekuruhusu, Mungu amekupa uhuru wa kuota ndoto, kuona maono. Mnanielewa ama mnielewi? Okay. Abrahamu ili aweze kupata watoto Mungu alifanyaje? Akamtoa nje ya hema akamwambia angalie mbinguni. Kwa nini? Mzee kichwa ilikuwa imezima haoni. Yaani umepewa uwezo wa ajabu mno ndani mwako yani. Labda Jumapili ijayo tutaangalia. Yaani na ukishatengeneza sinema zako sawa sawa na neno la Mungu lilivyosema, uwezo ukawa na wasiwasi. Ya changamoto ziko pale pale, lakini unajua kesho yako ni nzuri. Kwa sababu gani? Neno la Mungu limesema hivyo. Kama hujaiona my friend ndani mwako, hutakaa uione kwenye damu na nyama. Forget it. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka tufanye kitu kimoja. Nataka kwa kinywa chako umshukuru Mungu chochote ambacho Yesu Kristo alikifanya kwa ajili yako, yani alikifanya ni kwa ajili yako wewe. Alafu tutamruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi yake. Very simple. Unajua vitu vingine ni basi wengine unasema ukiwaambia watu watanuna. Hivi wangapi wanajua kwamba lese unaumwa afya kwenye mwili, alafu ukaanza kusoma neno la Mungu, Yesu Kristo alitoa madhaifu yetu, alichukua magonjwa yetu, kwa kupigwa kwake sisi tulipona. Okay. Kama alichukua magonjwa na maradhi, maana yake mimi sina. Na kama kwa kupigwa kwake mimi nilipona, maana yake mimi ni mzima. Na kwa maana hichi kitu kinachojaribu kujifunga kwangu hakina uhalali. Kwa hiyo nini nitakachofanya ni hichi. Nitakapoamka hapa na uache wa ugonjwa hapo, na huo ugonjwa hauna uwezo wa kunifuata kwa sababu mimi niko huru. Si ndio? Kwa hiyo nakaa na tafakari vya kutosha, alafu nasema katika jina la Yesu Kristo naamka naenda zangu na ugonjwa bakia hapo. Alafu naondoka. Na kuhakikisha unapona. Watu hawataki tena, too much. Hiyo ndio imani. Huna lolote ulilofanya zaidi ya kukubaliana na kile ambacho amefanya. Na ndio maana Paulo anasema maisha yenu yajae shukrani. Sasa ngoja nikusomee mstari mmoja alafu ushukuru sasa sana. Tendo wa Korinto wa kwanza. Tulishamaliza bado tunaendelea kurekodi? Bado? Bado nilishamaliza muda mrefu. Nimesema tusimame, nilikuwa nimemaliza. Hawa tuwasomee mstari mmoja, maana itakuwa ndefu mno. Wakorinto wa kwanza 15:57. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi: lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu anatupaje kushinda? Kwa Bwana wetu Yesu? Huo ni mstari wa kwanza. Mstari wa pili ni huu hapa. Nitasoma kwenye tafsiri ya neno. Wakorinto wa pili mlango wa pili mstari wa 14. Anasema, Lakini Mungu ashukuriwe, yeye ambaye siku zote hutufanya tuandamane kwa ushindi wa Kristo, ama ushindi tukiwa ndani ya Kristo. Tafsiri ya neno Biblia Habari Njema anasema ushindi wa Kristo. Anasema lakini shukrani kwa Mungu anayetuongoza daima katika msafara wa ushindi wa Kristo. Kwa hiyo Mungu anatuongoza katika nini? Kushangilia daima kwa sababu ya ushindi wa nani? Wa Kristo. Kwa hiyo nataka usimame. Zile changamoto zote ulizonazo, kama ni kwenye fedha, kama ni kwenye afya, kama ni kwenye sijui una madeni, sijui una nini, uanze kumshukuru Mungu kwamba kupitia Yesu Kristo umeshinda madeni, umeshinda magonjwa, umeshinda umaskini. Come on. Twende, fungua lugha yako. Nasema jirani atanisikia. Akikusikiliza huyo hana matatizo. Kila mtu ana ya kwake hapa.